Katika siasa za Kenya tunasema lazima tuwe na subra. Bottom up imeletwa kwa sababu ya nini? Subra. Kwa sisi kufika mwisho wa safari lazima tuwe wavumilivu ili tufike wapi? Mwisho wa safari. Wanasema Waswahili, mwanzo wa ngoma ni nini? Mwanzo wa ngoma ni lele. Ngoma imeanza na hii ngoma ni ya maskini ambao wanataka wajitawale na wakomboe maisha yao na maisha ya watoto wao. Mambo ya kupangiwa serikali imepitwa na wakati. Safari hii maskini ndio watapanga serikali ya taifa. Siasa ya ahadi ambaye haifiki kila mwaka hatutaki. Tunataka siasa ambayo sasa inaongozwa na hasla na watoto wa hasla. Kwani babangu alikuwa anajulikana? Nani anajua babangu hapa? Nani anajua mamangu? Nani anajua baba ya deputy president? Kwa sababu tunataka tuanze siasa ya watoto wa maskini tukienda juu. Na safari hii tusigawanywe. Tusigawanywe na misingi ya kikabila. Tusiganganywe na misingi ya chama. Sio mkosi yote ilikuwa ODM. Tukaambiwa mnaenda wapi? Sasa nyinyi mko Canaan ama mko Nyali? Si mko Nyali? Sasa Canaan wako bedroom. Si wako bedroom? Nyinyi bado mko hapa. Kwa hivyo hii siasa ya utapeli, siasa ya uongo tuwache. Siasa ya kugonganisha watu imepitwa na wakati. Sisi tunataka siasa ya kukaa hapa mamoja, tupange maneno vile itakuwa, tuende tukawinde pamoja, tukishika inawekwa hapa, kila mtu anakatiwa yake. Na sisi hatukutaka kuvuka mpaka tukuje Marikiti, lakini tulikuwa tunaona dhulma za Pakistan, watu vile wananyang'anywa nyumba, matajiri wanajiuzia, wananunua wenyewe kwa wenyewe, maskini hawajinunulii hiyo nyumba. Tumeona dhulma katika kaunti ya Mombasa, katika Coast Region yote, na ndio maana tumeita Deputy President tukamwambia sisi tutafanya siasa ya watu wetu na sio siasa ya chama ama kabila. Na hiyo ndio siasa tutafanya hii mwaka.